Siku moja kuna mwalimu aliletewa halua darasani, imefungwa vizuri. Zawadi yako maalim, jana ukuhudhuria harusi hiyo. Mara akapigiwa simu, walimu wale wa vyuo kule wa Qurani na nini, mara zote atakwenda kuzungua sijui nini, piga dua pale. Akafikiria, la, hii halua hii nikiacha hawa watoto waweza. Akaandika hii sumu, kaiacha pale. Na yule mwalimu pale kuna kalamu yake, zamani watu wakitumia zile kalamu za kuchota wino zile, kuna chupa ya wino na kalamu pale, eh? Anajaza, anaandika, ikiisha anafungua, si ndio? Nafikiri mmewahi kuzisikia hizo, eh? Kuna mtoto mmoja akasema, mbona huyu mwalimu atufanyia upumbavu hivi hivi, kweli ataleta sumu aiweke darasani? Ile si sumu ile, mimi naiona kwetu halua ile. Yule mtoto akaja pale akajifanya cheza cheza, akagonga ile chupa ya wino, ile inki ikaenea pale mezani, ikachefua vitabu. Wenzake, leo utauawa, leo wameharibu. Sema basi kama nitauawa heri nile sumu. Akapiga halua yote. Tumeelewana? Mwalimu alipokuja akaona ile hali, mazingira yalivyo, na akahadithia, yuko wapi jamaa, kimeshiba hata kiko kona kule, kimetulia, halua kilo mzima. Mwalimu ambia, nenda ukalale kwanza, usije ukatufia hapa, najua werevu wako. Nachokusudia, mtoto ni tofauti na kushughulikia chuma au mbao au mgonjwa, vitu dhaifu. Lakini unapokuwa uko mbele ya watoto, wewe ujue kila mtoto anaondoka na wewe kihali yake. Kuna mtoto atapenda vazi lako, au si kweli? Akivaa nyumbani mamake amvalisha, ambia hapana, hataki pesa, Mr. Ali, eh? You know what? Tumeelewana? Lakini kuna mtoto mwingine atapenda sauti yako, pengine you know what, we are not joking here, we are here for very sensitive. Mbona wasema hivyo? Ah, mwalimu wetu Mr. Ali aongea hivyo. Kuna mtoto ataondoka na bidii yako ile ulivyo chapuchapu, na yeye nyumbani atakuwa mshapu kama wewe. Kwa hivyo wewe umebeba jukumu kubwa sana, kwa sababu wewe umebeba watoto wa watu wawe kama ulivyo wewe. Na ndiyo katika Qur'ani sifa kubwa anayopewa nabii ni sifa ya uswa. Laqad kana.